Polisi huko Mandera wanawasaka madereva wa magari mawili yaliyokuwa mbele ya gari la uchukuzi wa abiria ambalo lilikanyaga kilipuzi na kuchangia vifo vya watu 7 papo hapo. Kamanda wa polisi wa eneo la Mandera, Rono Boney, anasema madereva hao wawili wanapaswa kuelezea jinsi walivyoepuka mahali ambapo kilipuzi hicho kilikuwa kimetegwa, hali inayoashiria kwamba walikuwa wakifahamu mpango huo. Kisa hicho cha asubuhi ambacho kilisababisha vifo vya watu 7 na wengine 13 kujeruhiwa kilitokea umbali wa kilomita 10 kutoka mji wa Mandera kwenye barabara kuu ya Arabia-Mandera.
Mizigo iliyotawanyika na mabaki ya gari ndiyo vitu vilivyosalia baada ya gari hilo kulipuliwa na bomu la ardhini huko Hagarso kwenye barabara kuu ya Arabia-Mandera. Tukio hilo la asubuhi lilisababisha vifo vya takriban watu 7 na wengine 13 kujeruhiwa.
In total, there are about 13 casualties, the way Chief Officer has said. Those are 3 female. Of this female, there is a 3-year-old girl who got the fracture tibia fibula. And we are also received 7 bodies.
Kamanda wa polisi wa eneo hilo Rono Boney akithibitisha kisa hicho alisema miongoni mwa waliofariki ni wanawake watatu na wanaume 4.
Walikuwa kama mita 200 kutoka hapo wakipatrol hiyo barabara. Ndio walienda kwa hiyo scene kuangalia, walipata kuna watu tayari wamekufa na wengine wamekuwa seriously injured. Wengine walitoroka msituni wakati hiyo marisasi zilipigwa.
Gari hilo lilikuwa likielekea sokoni wakati wa tukio hilo. Boney alisema pia kuwa polisi wanawasaka watu waliokuwa ndani ya magari mawili yaliyokuwa mbele ya gari hilo na ambayo yalifanikiwa kukwepa kilipuzi hicho.
Nasikia kuna gari mbili zilipita zikikaribia hiyo culvert ikaepa, nafikiri kwa sign wameweka. So tunataka wale gari mbili zilipita hapo watueleze kwa nini hawakupita kwa hiyo mahali hiyo culvert iko. Waliepa tu kienda pande waingie barabara mbele.
Polisi wameimarisha ulinzi kwenye barabara hiyo hatari. Timothy Kipnusu, Darubini.